Ndio maana utaona kwenye maandiko kwa habari ya kijana mmoja ambaye alizaliwa kwenye familia maskini. Yabesi alizaliwa kwenye familia maskini ambayo familia ina heshima, lakini maandiko yanasema Yabesi akamlingana Bwana. Maana yake ni kwamba Yabesi aliamua kumtafuta Bwana kwa upana na akamwambia Bwana, laiti kwamba ungenizidishia hozi yangu. Ile hozi maana yake ni umiliki au mipaka. Aliangalia kwamba familia yetu ni maskini, familia yetu ni wahitaji, familia yetu hatuna mali, familia yetu hatueleweki. Akasema hapana, nimejifunza kwa habari ya kuinuliwa kwa kutokea kwa Bwana. Alipomlingana Bwana, Bwana aliinua maisha yake. Na mimi nasema leo Bwana inue maisha yako kwa jina la Yesu. Hainue uzao wako kwa jina la Yesu. Hainue familia yako kwa jina la Yesu. Hebu gonga na mwenzako, mwambie majira yanakwenda kubadilika. Gonga naye kwa ujasiri, mwambie anabadilika. Mwambie wanaotazamia kuanguka kwangu, wanaotazamia aibu yako, wanaotazamia uharibikiwe, wanaotazamia failures kwako, wanakwenda kutazamia mema, wanakwenda kutazamia baraka, wanakwenda kuitazamia upendeleo. Hayuko Mungu anayeinua. Na leo wakati watangaza habari zake, liko jambo anakwenda kulifanya kwako. Ninasema inuka tena. Wako wapi kina Yabesi wa leo? Wale ambao wameangalia hali ya familia wakalinganisha na namna wanavyopambana, wakasema hapana, ninakwenda mbele za Bwana, namwambia Bwana ongeza hozi yangu. Wako wapi kina Daudi wa leo? Wako wapi kina Hana wa leo? Wako wapi kina nabii wa Hezekia wa leo? Wako wapi wanaomlingana Bwana? Wako wapi leo wanaojali, wanaodai majira yao? Mimi natangaza, wewe hujapangiwa uwe na mateso tu, hujapangiwa uwe kulia tu, hujapangiwa uwe huzuni tu. Yako majira mengine tena ambaye nakwenda kuyatangaza saa hii, wakati tunaingia msimu wa pili wa mwaka 2025, yako majira mengine tena. Na